Tifa Media.
Everywhere.
Tembelea kijiji cha Makumbusho uijue Tanzania. Hii ni kauli mbiu ya kijiji cha Makumbusho kilichoanzishwa mwaka 1966 kwa madhumuni ya kutunza na kuenzi tunu ya maisha halisi ya Mtanzania katika nyanja ya ngoma asili, mavazi, vyakula, mila, desturi na kazi za mikono. Tumsikilize aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa kijiji cha Makumbusho, Bi Agnes Robert, akituhabarisha zaidi kuhusu kijiji hicho.
Ni eneo ambalo tunatunza utamaduni wa Mtanzania. Tunapoongelea utamaduni ni mojawapo ya urithi. Tuna urithi wa utamaduni na tuna urithi wa asili. Lakini hapa kijiji cha Makumbusho tunaongelea urithi wetu wa utamaduni. Na ndani ya utamaduni kuna mambo mengi ambayo tunayafanya hapa kijiji cha Makumbusho kwa lengo la kuenzi au kutunza. Tunaongelea masuala ya ngoma zetu za asili. Ukija kijiji cha Makumbusho utakuta ngoma za asili. Tunaongelea mavazi yetu ya asili. Tunaongelea vyakula vyetu vya asili. Tunaongelea mila na desturi za Mtanzania. Tunaongelea maisha kwa ujumla ya Mtanzania kipindi hicho. Tunaongelea pia na kazi za mikono ambazo sisi Watanzania tumekuwa tukizifanya. Kwa hiyo tunapoongelea utamaduni tunaongelea maisha halisi ya Mtanzania, kwamba uasili wake ni upi. Ndo kitu ambacho tunakitunza hapa kijiji cha Makumbusho. Kijiji cha Makumbusho ni moja kati ya makumbusho 7 zilizo chini ya makumbusho ya taifa. Na tunapoongelea makumbusho ya taifa ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kijiji cha Makumbusho ni moja kati ya vituo 7 ambavyo viko chini ya makumbusho ya taifa. Na kijiji cha Makumbusho kinapatikana Kijitonyama, barabara ya Bagamoyo, karibu na stendi kuu ya mabasi ya Makumbusho. Ndipo hapo tunapopatikana kijiji cha Makumbusho.
Kukusanya, kusajili, kuhifadhi pamoja na kuelimisha juu ya mila, desturi na utamaduni ni miongoni mwa kazi kubwa inayofanywa na kijiji cha Makumbusho.
Lakini kabla hatujaanza kuutunza ni lazima tukusanye taarifa mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na utamaduni wa Mtanzania. Na baada ya hapo vile vitu tunavisajili, na tukisajili baada ya hapo ndo tunahifadhi, na zipo njia mbalimbali ambazo tunatumia katika kuhifadhi huu utamaduni wetu. Na baada ya kuwa tumehifadhi hivi vitu, basi ndipo hapo tunapoita watu mbalimbali kwa kutumia media mbalimbali kwamba watu waweze kuja kuangalia huu urithi wetu wa utamaduni kama eneo la utalii. Tuna utalii wa utamaduni na sisi Watanzania bado hatujawa na mwamko mkubwa sana kuhusiana na huu utalii wa utamaduni. Mara nyingi unapoongelea utalii unaongelea misitu ya asili, unaongelea mbuga za wanyama, lakini kuna utalii wa utamaduni ambao serikali imetenga hili eneo kwa ajili ya kuutunza huu utalii wa urithi wa utamaduni kama eneo ambalo watu wanatakiwa kuja kuona huu utalii. Kwa hiyo tunawakaribisha watu mbalimbali waweze kuja katika kijiji cha Makumbusho. Unapokuja utaangalia huu utamaduni, utakuwa umefanya utalii, lakini bado utapata elimu kuhusiana na utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Utaweza ukaja hapa kijiji cha Makumbusho kwa ajili ya tafiti mbalimbali. Watu wanakuja hapa, tunajua Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Kwa hiyo watu ambao wanakuja wanataka kufanya tafiti za makabila hayo, wakija hapa watakuja kupata taarifa zote zinazohusiana na utamaduni Wa Mtanzania au hayo makabila. Lakini tatu, unapokuja hapo, unapofanya utalii pia unaburudika unapokuja hapa kijiji cha Makumbusho. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waweze kuja kuona huu utalii wa utamaduni.
Bi Agnes Robert anaeleza zaidi kuwa kijijini hapo kuna nyumba zilizojengwa kuakisi mila na desturi za watu wa mikoa mbalimbali.
Lakini pia kijiji cha Makumbusho kilianzishwa kwa lengo la kuhifadhi pia hizi nyumba zetu za asili. Kama tunavyojua kukua kwa miji, hizi nyumba za asili zinatoweka na kwamba zinasogea mbali kutoka mjini, katika miji mbalimbali zinasogea mbali.
Je, unahitaji hoteli yenye mandhari mazuri na mazingira tulivu iliyopo pembezoni mwa bahari ya Hindi karibu na mji wa kihistoria wa Kilwa Kisiwani? Suluhisho lako ni Kilwa Pakaya Hoteli iliyopo wilayani Kilwa. Ni hoteli ya kisasa yenye vyumba vizuri vya malazi, mazingira safi na bichi tulivu na mwanana. Huduma utakazopata ndani ya vyumba vyetu utakutana na kompyuta, TVLD, air conditions, wifi, hita kwa ajili ya chai na kahawa na huduma ya internet. Mgahawa wa kisasa ambao hutoa huduma za vyakula vya aina mbalimbali vikiwemo vya kimataifa, yani continental foods, vyakula vya Kitanzania. Pia kuna vinywaji baridi na vikali na breakfast bure. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu namba +255 714 58 64 05. Website www.kilwapakayahotel, Instagram Kilwa Pakaya Hotel, email booking@kilwapakayahotel.com au info@kilwapakayahotel.com. Kilwa Pakaya Hotel inakukaribisha kwa thamani ya pesa yako.
Kwa hiyo kijiji cha Makumbusho kilianzishwa kwa lengo la kutunza hizi pia nyumba za asili. Tanzania tuna makabila zaidi ya 120, lakini hatuwezi kutunza nyumba zote 120 kwa sababu kuna baadhi ya makabila tunafanana katika mila na desturi, katika mambo ambayo yanahusiana na mila na desturi. Kwa hiyo tuna baadhi ya nyumba ambazo zinawakilisha jamii nzima ya Watanzania. Ukifika katika kijiji cha Makumbusho tuna nyumba kama 34 ambazo zinawakilisha jamii mbalimbali zilizoko ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ukifika kijiji cha Makumbusho unataka kujua labda jamii ya Wangoni inaishije, mila na desturi za jamii ya Wangoni. Ukifika kijiji cha Makumbusho utakuta nyumba ya Wangoni, utakuta vifaa mbalimbali vya ndani ambavyo wanatumia, maisha halisi ya Wangoni walikuwa wanaishije au walikuwa wanaishi vipi, na jamii nyingine za Tanzania. Tuna nyumba kama 34. Tuna nyumba ya watu wanaotoka katika mkoa wa Mwanza. Tuna nyumba za jamii ya watu kutoka mkoa wa Rukwa. Tuna nyumba za jamii ya watu ambao wanatoka katika hili jiji la Dar es Salaam, tunaita Wazaramo. Tuna nyumba za Waswahili. Tunapoongelea Waswahili tunaongelea watu wote ambao wanatoka mwambao mwa hii bahari ya Hindi. Tuna nyumba za jamii ya watu kutoka mkoa wa Lindi. Tuna nyumba za jamii ya watu kutoka mkoa wa Iringa, Mara, watu kutoka mkoa wa Kagera. Tuna watu kutoka mkoa wa Njombe, tunazo nyumba za Wabena hapa. Tuna watu kutoka mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tuna hizo nyumba, lakini pia tunapojenga zile nyumba ni kwamba tunahusisha na masuala yote ambayo yanaizunguka ile nyumba. Kwa mfano unachukulia watu wa kutoka katika mkoa, jamii ya watu wa mkoa wa Rukwa wanakuwa na nyumba, lakini pia wale watu wanajihusisha na masuala ya uhunzi, masuala ya kuyeyusha chuma. Kwa hiyo ukifika kwenye ile nyumba utapata pia historia ya kuhusiana nao watu kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa wanayeyusha chuma katika kutengeneza vifaa mbalimbali. Kwa hiyo pia kuna tanuri linalohusika nao watu. Ukienda katika jamii ya watu wa kutoka Dodoma utakuta nyumba yao, lakini tunasema hawa watu ni wafugaji pia. Kwa utakuta eneo ambalo tumeonyesha kwamba kuna zizi la ng'ombe ambalo wanatumia kwa ajili ya kufuga. Kwa hiyo kuna nyumba ambazo zimejengwa katika kijiji cha Makumbusho zikionyesha uhalisia wa Mtanzania kwamba anaishije na au alikuwa anaishi vipi. Kwa sababu nikisema alikuwa anaishi vipi ni kwamba hizi nyumba zimeanza kutoweka.
Vyakula vya asili vya Kitanzania navyo hupikwa katika kijiji cha Makumbusho kama mojawapo ya programu maalum ya utamaduni wetu. Huyu hapa Bi Agnes Akieleza zaidi kuhusu programu hiyo.
Kuwaonyesha Watanzania vyakula vyetu vya asili. Tunaweza kusema leo tunapika chakula cha watu wa kutoka jamii ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tukaonyesha vyakula vyao vya asili pale na tukakaribisha media mbalimbali wakaja wakazungumza na sisi, na pia mara nyingi tunawatumia wanafunzi wa shule ambao wanakuja pale kwa ajili ya kula vile vyakula. Ni kitu ambacho huwa kinafurahisha kwa sababu unapoleta wanafunzi na umepika vyakula vya kabila fulani, kuna wanafunzi wengine wanashangaa. Kwa mfano umepika mlenda, kuna watoto hawajui mlenda ni nini. Kwa hiyo ukiupika pale hata kuuchota tu hivi kuula na ugali wanabaki wanashangaa. Na ambacho huwa tunakifanya tukiandaa vile vyakula, lakini pia tunaandaa na chips, vyakula vya kisasa ambavyo wanavitaka. Unakuta watoto wengi wanakimbilia kule. Kwa hiyo ukija kijiji cha Makumbusho, tunataka Watanzania wajifunze utamaduni wao, wapi walipo kwa sasa, kwa sababu tumekuwa tukiiga huu utamaduni ambao sio wa kwetu. Tunaacha utamaduni wa kwetu ambao umetulea sisi. Nikisema mimi nimekulia katika huo utamaduni kwamba nimepikia kuni, nimekula mlenda, nimekula ugali wa muhogo, najua kupika. Lakini unakuta watoto wetu ukiongelea ugali wa muhogo wanakushangaa. Sasa ni vitu ambavyo vinatoweka. Kwa hiyo watoto hawa kizazi hiki kikianza hivyo vitu vikianza kutoweka, ina maana hata mashambani havitakuwepo, kwa sababu tunawategemea wao ndio waendelee kuvilima nani hayo mazao waendelee kuyalima. Sasa hawayajui. Kwa hiyo kama hayajui, akiwa mkubwa akitesti kile chakula, hata ile hali ya kusema kwamba sasa nikalime mihogo katika shamba langu nipande mihogo, hawezi, kwa sababu ni kitu ambacho hakipendi. Kwa hiyo kijiji cha Makumbusho kipo kwa ajili ya kutoa hiyo elimu kwamba tuna vyakula vya asili. Mara nyingi tunawashukuru sana walimu wanatuletea wanafunzi, lakini tunataka hawa wazazi waje na watoto wao katika kijiji cha Makumbusho. Na nakumbuka mwaka jana tulifanya tamasha, ilikuwa ni siku ya makumbusho duniani, tarehe 18 mwezi wa 5. Na kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya makumbusho duniani. Na kauli mbiu ilikuwa tunautunzaje huu utamaduni wa Mtanzania. Kwa hiyo tukafanya tamasha la mama na mwana. Hatukumaanisha mama na mwana, tulimaanisha mama na wazazi, lakini mama ni mtu wa karibu sana na familia. Kwa hiyo tukasema mama na mwana. Kwa vyovyote mama akifurahia kuja makumbusho, atamshawishi na baba waje makumbusho pamoja na watoto, waje waangalie utamaduni wetu. Watu wengine wanashangaa, humu ndo watu walikuwa wanalala? Sio walikuwa wanalala, mpaka leo ni kwamba kuna baadhi ya jamii bado zinatumia hizi nyumba. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waweze kuja kuangalia hiki kijiji cha Makumbusho, sio tu kuangalia, lakini ni sehemu ya utalii. Ni sehemu ya utalii. Tunataka waende kwenye mbuga za wanyama, tunataka waende Serengeti, Ngorongoro, lakini pia watembelee makumbusho zetu. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza, kuna vitu vingi sana ambavyo akitoka hapa ataenda kuvitumia nyumbani. Mtoto sasa hivi ukimwambia kuna kitu kinaitwa chungu, hajui. Hafahamu, anajua sufuria, anajua sijui masuala sijui ya rice cookers, hajui kitu kinaitwa chungu. Lakini chungu ni kifaa ambacho ni cha muhimu katika kupikia vyakula mbalimbali vya sisi wa Tanzania. Kwanza ukipikia kwenye chungu, hata kile chakula kinakuwa na ladha fulani nzuri sana. Lakini hawajui watoto wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waweze kuja kutembelea kijiji cha Makumbusho.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.